Usipokuwa mtumwa wa mambo mema au usipokuwa mtumwa wa Mungu, utakuwa mtumwa wa dhambi, kwa sababu mpaka unakataa kuwa mtumwa wa mambo mema, kuna mbegu ndani yako ambayo inakuendesha wewe usitake kufanya mema. Kwa asili mwanadamu ni kiumbe aliyejaa wema wa kila namna, lakini kwa nini mwanadamu huyu anasema mimi sitaki kuvaa vizuri, mimi nitavaa tu kimalaya kwa namna ambayo itachora maumbile yangu? Ni kwa sababu hajijui kuwa pale alipo ni mtumwa wa dhambi. Yaani anasema mimi siwezi nikavaa hivyo, mnaovaa nguo mirefu mnatawaliwa. Kumbe yeye mwenyewe anatawaliwa na dhambi. Ni afadhali kutawaliwa na mtu wa Mungu na kutawaliwa na njia za Mungu zenye heshima ya milele kuliko kutawaliwa na shetani na dhambi. Mwisho wa yote ukawa na aibu, ukazeeka uzee wa laana.